Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku ameweza kuzungumza bwana kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto katika mwonekano fulani hivi ambao niweza kukuletea siku ya jana nadhani, katika mwonekano fulani hivi amazing safi, mdada fulani hivi ambaye kila kitu kiko on point, lakini watu wakasema mbona kama Hamisa ana kamimba na nini, lakini no, ni swaga tu za hapa na pale na nini, alikuwa ameshiba, au sio? So Mwijaku bwana ameiona hii picha na amekuja pia kuiposti na kushusha hapa bonge la ujumbe ambao unaenda moja kwa moja kwa Diamond Platnumz. Tunafahamu moja kati ya watu ambao wanamsakama sana Diamond Platnumz ni Mwijaku, na hasa anapomuongelea Hamisa Mobetto basi aache kuigusia ile familia, kwa sababu tunafahamu Hamisa Mobetto hapatani na ile familia ya Diamond Platnumz, hasa mama mkwe ambaye ni mama Dangote mwenyewe pamoja na anasemaga hata wifi ambaye ni Esma Platnumz. Unaona sasa, Mwijaku waga anamsema sana Diamond Platnumz kwamba aliacha mtoto mkali, mtoto mwenye tabia njema, mtoto mwenye utu na utulivu, mwenye familia iko vizuri, unaacha unaenda kuchukua wanawake wengine ambao Mwijaku yeye anaona hawana level ambayo Hamisa yuko nayo. Sasa ameweza kuposti hapo hiyo picha, alafu nakuja na kusema kwamba baada ya kufanikiwa kumove on, yani Hamisa Mobetto kwamba baada ya kufanikiwa kumove on itatokea muda kwamba itatokea muda shetani atamrudisha ex wako. Lengo ni kuja kukujaribu na kuona ni kwamba kiasi gani bado haujajiongeza, kwamba baada ya ku move on, baada ya kufanikiwa ku move on, itatokea muda shetani au shetani atamrudisha ex wako. Lengo ni kuja kukujaribu na kuona ni kwa kiasi gani bado haujajiongeza. Imagine Hamisa Mobetto ndo ex wako, utaacha kumrudia, utaacha kuja kujaribu bahati yako tena kwa mara nyingine. Mwambino yakaja akasema kwamba du, tatizo ni wazuri Insta, ukikutana nao live utasema kwamba ukikutana nao live utasema nini hiki, utakimbia mpaka ufe kama Rick Ross alivyokimbia. Mwingine akaja akasema hizi photoshoot, ila ukimwona live sasa du ni kama Dulla Makabila. Jamani, Hamisa ni mzuri jamani. Yaani Hamisa wa kwenye picha ndo mzuri hivyo hivyo hata ukikutana naye live. Believe me or not. Nakwambia sasa, Hamisa wa Insta ndo huyo huyo hata ukikutana naye live. Simsifii ila namfahamu. Si ndugu yangu, ndugu yake Kelly. Au sio? Lazima awe ndugu yangu pia. Kwa sababu kwamba alafu nimemfollow, sema kwamba alafu nimekufollow, sema haujajua tu my dear. Sasa kwamba tulia wewe, haujawahi kumuona Hamisa live, utacheka. Sasa kwamba ukimwangalia Insta utatamani warudiane, ila akienda muangalia mtoto akamuona live atasema hapana ise. Kwamba ex wa Hamisa Mobetto akimwangalia Insta atasema yes, natamani huyu turudiane. Lakini sasa akienda kumwangalia mtoto live atasema hapana ise, bora tu niendelee zangu. Ndio kitu ambacho eti waga kinatokea hata kwa Zazi Boss Lady, kwamba Diamond akienda kumwangalia Zazi Boss Lady anaona, akimwangalia Insta anaona yes, huyu mtoto bwana anatakiwa arudi nyumbani. Anapanda pipa, anaenda South Africa. Akifika South Africa sasa, hapana, bora tu nirudi nyumbani, unajua zile. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tatizo uzuri wa Insta, aliyewahi kumuona Hamisa Mobetto kwenye msiba wa Mama Lulu, kwamba kwenye msiba wa mama yake Lulu Diva, naomba tujuane jamani, Insta itatutoa roho. Anasema kumbe ni editing tu, live ni kama demu abuza. Huyu mwingine sasa kwamba abuza kwa mparange, sasa kwamba Insta ndo nini? Huyu mwingine sasa kwamba nasemaje, mwache aringe, umri unaruhusu, yeye na shosti wake Tanasha Donna Oketch. Yeye pamoja na shosti wake Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba sasa nini cha ajabu? Hakuna tofauti. Tofauti ni rangi na shepu, lakini ni ile ile moja. Kwa sababu kwamba nitapelekea moto kwa mwingine anasema kwamba MWIJAKU usiingilie mahusiano ya watu, tena ni wazazi hao na wamezaa. Anasema kwa vyovyote vile lazima kuna wakati wanajadili kuhusu mtoto wao na wanashirikiana kusomesha. Akiugua kwamba wanashirikiana kusomesha, akiugua akifanyaje, basi baba na mama watawajibika. Misa hawezi kujisikia vizuri kama utamtukana baba mtoto wake, na wanaweza wakarudiana, utaiweka wapi sura yako? Unaona, anamwambia MWIJAKU kwamba MWIJAKU bwana, punguza kelele kwa sababu hao watu wanaweza kurudiana, utaiweka wapi sura yako mzee baba? Kurudiana Hamisa na Diamond wenda, huwezi kujua, lakini ila wenda ni ngumu. Kifikiria tu katika upeo wa kibinadamu ni ngumu, kwa sababu mama wa Diamond hamtaki Hamisa, alafu Diamond anamkubali sana mama yake na anamheshimu. Yaani mpaka kuja kufikia hatua kwamba Diamond aende kinyume na mama yake kwamba liwalo na liwe mama, mimi namuoa mtu fulani ambaye mama hamtaki, ni ngumu ngumu sana yani. Ya mwingine akaja akasema kwamba sasa na maajabu gani hata wewe ex, kwamba hata awe ex kozi hana muonekano. Anasema muonekano wake huo wenyewe ni wa mchongo, kwa sababu kwamba mafotografa tunaelewa nini kimefanyika. Ya mwingine akaja akasema kwamba mbona Makonde amekuangusha, unatafuta kiki sasa hivi kwa Kajala. Aise, hebu mshauri aache ushamba. Kwamba anatafuta kiki sasa hivi kwa Kajala. Aise, mshauri aache ushamba bwana. Msanii wako atoe nyimbo kama Nandy na si kiki za kitoto. Kwa sababu kwamba yani ukiwaona Insta utasema bonge la mtu, kamuone live sasa. Kwa sababu kwamba hapo unabaki kama mjomba amazing tu. Kwa sababu kwamba MWIJAKU ameanza ufala. How can imagine ndo kwamba how can I imagine wakati sina hata namba yake ya simu. Sasa kwamba du, wacha nionekane sija jiongeza tu, maana hakuna namna. Mwingine akaja akasema kwamba kama bwana mvuta bangi wako anavyohangaika kuweka mabango kumwomba msamaha Kajala, mara anaposti kuomba msamaha badala atafute kikiipi nzuri ya kutolea video yake ya Baharesa, yeye anabaki kuanza kufanya vitu vya kipuzi. Okay. Haya bwana.